Tunapozungumzia kupeleka michoro ya nyumba zetu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wakati mwingine jamii haiwaletei hiyo michoro, lakini pia mnaona nyumba zinajengwa.
Naam. Naam.
Je, katika harakati za kuzuia kuendelea kujenga nyumba ambayo haijapitishwa kwenu, huwa mnafanyaje?
Ndio. Kwa nguvu tulionayo huwa tunapita maeneo tofauti tofauti, hasa mitaani, tukikuta mtu anajenga, sheria inaturuhusu kuzuia, lakini tunashauri hata kwa hatua ambayo amefikia, tunamuhimiza mtu aweze kuleta mchoro wake Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa ajili ya mapitio pamoja na ushauri.
Mm.
Hii sasa ndio natupeleka kwenye mada yetu, kwa nini tunazungumzia umuhimu wa kujiokoa.
Mm.
Endapo kama umefuata yale ambayo tumekushauri baada ya kuleta michoro ama kuleta ramani Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, madhara yanakuwa ni kidogo sana, maana mioto mingi sana majumbani inakuwa ni ajali.
Mm. Mm.
Unaweza ukasema mama ameacha sufuria wakati anapika, wakati anachati, sufuria imefanya hivi au gesi imelipuka, moto ukawaka.
Mm.
Ukiangalia kwa namna moja au nyingine, unajua anachati na nani au unajua anafanya kitu gani.
Mm.
Yamkini unaweza kusema ni uzembe, lakini ni ajali.
Yeah.
Na mioto mingi ya majumbani haitokei kwa mfumo wa milipuko. Mara nyingi ni mioto ambayo inaanza kidogo kidogo.
Mm. Mm.
Sasa na mioto huwa inakuwa na tabia zake, mioto inakuwa na mikimbio yake.
Mm.
Nyumba tunazoishi kuna kitu tunaita vyakula vya moto, yani tuna fire fuels. Kwa maana kama una kabati, una kochi, una zulia, una pazia, na mwingine hata rangi za nyumba ni chakula cha moto ambacho kinapelekea hata moto kuwaka ama kusambaa kwa haraka zaidi.
Mhm. Mm.
Sasa siku hizi tunashauri kuweka rangi ambazo tunaita fire retardant, ambazo hazikimbizi moto.
Mm. Mm.
Tunakushauri kuweka milango ambayo tunaita ni fire resistance doors au fire rated doors ambazo hazipitishi moto kwa haraka.
Mm.
Endapo kama chumba kimeshika moto, labda ajali ya umeme au kama ni jikoni, hiyo milango itazuia moto kutosambaa eneo jingine kwa zaidi ya dakika 45.
Mm.
Sasa dakika 45 zimamoto hajafika tu.